Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye industry ya hapa 255, na of course kumbuka kwamba tuko na wakati mgumu especially huu ambao tumekuwa tukihitajika kuweza kuombea watu ambao wamepatwa na madhira pale Kariakoo, na of course tumeweza kuona reaction mbalimbali za watu wakiweza kunyanyua na kupaza sauti zao kuweza kuhakikisha kwamba wanalizungumzia hili swala kwa ukubwa zaidi, na ile msaada uendelee kutolewa pale Kariakoo, lakini pia uokozi uendelee kufanyika na kwa ambao wamepatwa na madhira ya kuweza kufariki na kuweza kuondokewa na ndugu zao. Tumeweza kuona jitihada za serikali zikiweza kuhakikisha kwamba zinafanya mazishi hapo siku ya jana aliweza kufanikiwa kufanya hivyo na mambo ni mengi. So kuna baadhi ya macelebrity ambao of course wamekuwa katika industry ya music wameweza kuhuzunishwa sana na kitendo hichi ambacho kimeweza kutokea, na of course kimeweza kuwafanya bwana kuweza kujikuta wametumia platform zao haswa mitandao ya kijamii hii kama Instagram, haswa kipande cha Insta story kuweza kuandika ujumbe ambao of course unakuwa unahamasisha watu kuweza kuhakikisha kwamba kuombea ndugu zao ambao wapo chini kule wameweza kufukiwa na kile kifusi cha lile gorofa baada ya kuweza kuanguka na vitu kama hivyo. So wamekuwa mara nyingi wanaandika ujumbe tofauti tofauti kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kuonesha ushirikiano baina yao, lakini pia na serikali, lakini pia kuendelea kuwajuza hata watu tofauti tofauti ambao of course wanakuwa wametumia nafasi hiyo kuweza kuwatafuta wao kuweza kufikisha ujumbe fulani kwamba labda anajitambulisha, mimi ni mtu fulani fulani fulani, nipo huku chini, nahitaji msaada wako na vitu kama hivyo, labda nimepotelewa na ndugu yangu fulani fulani na vitu kama hivyo. So hawa macelebrity wamekuwa wakifanya hivyo. So akiwemo Zuchu bwana ameweza kuhuzunishwa sana na kitendo hichi ambacho kimeweza kutokea, na of course kimeweza kumfanya bwana aweze kufika katika level ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kwa hivi sasa wakiwa wanasaidia sana watu wengine kutokana na kile ambacho amebarikiwa kuwa nacho. So tuweza kuona aliweza kumpatia msanii mwenzie ambaye of course hakuwa ni rafiki yake wa karibu sana, ambaye si mwingine bali ni Anjella, ambaye of course Anjella alikuwa ni mmoja kati ya artist ambaye anapatikana kwenye lebo ya Konde Gang, lakini aliweza kutoka na kuwa ni independent tu, ambaye of course artist ambaye anajitegemea na vitu kama hivyo, japokuwa bado muziki wake hujaanza kumlipa ile paid off sana. Kwa hiyo means kuna baadhi ya vitu ambavyo halikuwa hana kama vile usafiri na especially alikuwa na matatizo ya miguu, so akawa anapitia nyakati ambazo zinakuwa ni ngumu sana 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 katika ufanyaji wake wa kazi. So Zuchu kwa kuwa ni mmoja kati ya artist ambaye of course na mwenyewe yupo kwenye record label ambayo of course mkurugenzi wake ni Diamond Platnumz, na anaelewa hizi changamoto ambazo anakuwa anakutana nazo, akaona bora bwana atengeneze mazingira ya kuweza kumsaidia na kuweza kumhakikisha anampatia usafiri na vitu kama hivyo, na akampatia gari ambalo of course lina thamani ya takriban milioni 20 papo kwa hapo. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa na moyo wa kitofauti sana. So hata kuibuka kwenye tatizo hili la watu ambao wamepatwa madhira hapo Kariakoo, of course limedhihirisha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye amekuwa na utofauti mkubwa sana, hasa amekuwa akiguswa na matatizo ya watu ambao of course amekuwa akiibuka na kuweza kuwagusa direct hawa watu. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na imeweza kuwagusa watu wengi sana, kwa sababu tumekuwa tukiona akishare ujumbe mbalimbali ambao of course ukionyesha kwamba ni mtu ambaye of course yuko na huzuni na yupo katika mazingira fulani ambayo hajapendezwa na hali hii ambayo imekuwa ikiwakuta ndugu jamaa na marafiki wengine ambao of course wamekutwa na madhira haya, haswa ambao wapo kipande cha Kariakoo pale. So ni issue ambayo of course imezidi kudhihirisha ni kwa namna gani ambavyo of course wa Tanzania ni wamoja, lakini pia maartist wamekuwa wakitumia ule celebrity wao kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa kile kidogo ambacho wako nacho kwa masuperstar, kwa kusupport jitihada za serikali, lakini pia kuweza kusupport pia watu ambao wamepatwa na madhira hayo kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.